Mamia ya wakazi wa Tana Delta Kusini kutoka kaunti ya Tana River wamenufaika kufuatia kambi ya matibabu ya bila malipo iliyoandaliwa na Mamlaka ya Bandari ya Kenya kwa ushirikiano na Idara ya Afya ya Umma kaunti ya Tana River kama sehemu ya mamlaka hiyo kusaidia jamii na kutoa huduma bora za matibabu kwa urahisi nchini. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, meneja wa huduma za matibabu wa Mamlaka ya Bandari ya Kenya, Daktari Gome Lenga, alisema zoezi hilo lilishuhudia wagonjwa wakipimwa na kutibiwa magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupima macho, huduma ya mama na mtoto na uchunguzi wa saratani ya shingo.
Out of the stuff that we've seen today, diseases is upper respiratory tract infections, tonsillitis, rhinitis, pharyngitis that we've taken care of. We've seen a few people who have had chronic illnesses. Some of the people, because of the triage system, we are telling them today that they are most probably hypertensive, that they need to be on care. They had no idea, which is good. We have seen one very sick person with diabetes who has not been on care. So that means basically we are giving them medication, but we all know that is a continuous medication. They may not be able to afford that. And that's the reason actually why they're in trouble today, because as much as they know they're diabetic, they have not had medication for a long time. And when you see them, you just know this is a very sick person. But it's just diabetes. Tablets are there, medications are there, but they cannot afford those medications. So we are glad that we came. So probably for the next 3 months, they'll be able to have that medication. But then it has to continue after that. So we hope the community will take over and be able to handle them and support them to get that medical care. A lot of the people we've seen here are children, which is usual for a medical camp, and women. We have various services.
Kulikuwa na ukame sana, shida, hata watu wengine wanazimia, matibabu hakuna, watu wana shida ya kifedha. Na kwa vile Kenya Ports Authority waliona kwa watuletea msaada, tunasema ni asante na tunashukuru, na tunazidi kuomba kwamba mzidi kutukumbuka kila wakati, ikiwezekana kila mwaka at least ifanywe mara mbili.